Shirika la FOMI limepiga hatua kwa mara nyingine katika shughuli ya ukaguzi kwa maana ya audit ambayo imefanyika toka tarehe 15 Julai hadi tarehe 16 Julai mwaka 2025 kwenye shirika la FOMI ili kuangalia kama bado shirika linafanya kazi likiheshimu sheria ya kimataifa ya sifa, afya, usalama na mazingira, likizingatia viwango stahiki kwenye ngazi ya kimataifa ISO 9001, ISO 14001, ISO 45001. Hayo ni matamshi ya Dr. Raymond Teguza, mwakilishi wa shirika SKS ambalo majukumu yake ni pamoja na kutoa vyeti kwa mashirika yanayofanya shughuli zake wakiheshimu sheria hizo. Anathibitishwa kwamba FOMI ilipiga hatua kwenda mbele toka ukaguzi uliofanyika mwaka 2024. Aliwatia moyo viongozi wa FOMI akiwaomba kuendelea kufanya vizuri ili watunze vyeti walivyokwisha pata. Makamu mkurugenzi mkuu wa FOMI Hermenegilde Manyange kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa FOMI alisema kuwa ameridhishwa na matokeo ya ukaguzi na kwamba hilo linawatia nguvu na kuendelea kupanua shughuli zake nchi zingine, akitoa mfano wa kiwanda cha Itracom Fertilizers ambacho kilizinduliwa rasmi tarehe 28 mwezi uliopita Dodoma nchini Tanzania. Tufahamishe kwamba ukaguzi wa namna hii utafanyika pia mwaka ujao.